Hey yo, what up, bro? What up, what up, what up, what up? It's your boy Daddy Face aka Coolest Boy. Ni msanii wa kizazi kipya kutoka Burundi, ila makazi yangu naishi hapa Marekani. I grew up in Tanzania. I love Tanzania. Tanzania is my second home. What happened is nimefanya collab na Nandy. So tuliofanya ngoma na Nandy mwaka juzi ya ngoma inaitwa Naona Utamu. So libidi na producer aliproduce ngoma anaitwa Kimambo. So tumemcheki Kimambo, Kimambo akatengeneza beat, pia Nandy akaja akaingiza vocal zake pale, ngoma ikakamilika, na Kimambo akafanya mixing kabisa na mastering kabisa, ngoma ikatoka iko fresh. So lakini ni kwamba Nandy yeye baadaye kabisa, yani kabidi kafikia muda sisi ambao ngoma tunataka kuiachia. So tulipotaka kuiachia ngoma, Nandy kabidi yeye kwanza tunapomcheki, maana kwa sababu tulikuwa tunatakiwa kwenye makubaliano yetu, ilikuwa tunatakiwa tushuti na video pia. So kutoka yani kuonekana kwa huo wimbo tunataka kuushuti, alikuwa hatoi ushirikiano wote ule. So na jinsi ngoma tulikuwa tunataka kuirelease, so alikuwa hatoi ushirikiano wote ule. So ikafika bidi kwamba kwa sababu sisi tuko na kazi nyingi sana zinatakiwa kutoka, so we have a lot of songs, so we have to release them. So then my management decided to release the song. So when my management decided to release the song, so Nandy akaja akaona wimbo tumeshautoa huko kwenye social media. I thank God my fans walipokea wimbo vizuri sana. They show me a lot of love I didn't even expect. So walionyesha upendo mkubwa sana jinsi walivyoipokea ngoma. Kiukweli ngoma ikoshaanza kufanya vizuri. So by the time the song started doing good on social media in all digital platforms, so they decided to send a message to YouTube, the copyright claim, eti kwamba ile ni copyright claim, ule wimbo tumecopy. So which is I was so surprised Nandy alivyosend copyright claim, management yake ilivyosend copyright claim kwa YouTube, and then YouTube they decided to take down the song. So which is ilikuwa ni kitu kibaya sana kwa sababu wali shut down the song, which is we already pay for it, na kia makubaliano yetu ilikuwa ni kwamba tutashuti na video, they gonna help us to push the song, but wakaenda kinyume na makubaliano yetu tuliyokubaliana nao, unaona. So kutokana na jinsi walivyokwenda kinyume na makubaliano yetu, kwa sababu wimbo tulivyoufanya kwamba wimbo ulikuwa ni mzuri, yani for the first place kwanza walisema in the first place wamesema kwamba wimbo ni mzuri, mixing iko sawa. So wao sasa wakasema kwamba baadaye sasa wakasema Nandy alipokuwa anaimba mwaka jana, management yake Nandy ndio ilivyokuwa inatuambia sisi, management yangu inatuambia kwamba Nandy alipokuwa anaimba mwaka jana sio ndio jinsi anavyoimba mwaka huu. Kwanza kaimba vibaya, sijui ni yani hivyo vyote vilikuwa ni visingizio, kaimba vibaya. Sasa tukawaambia kwamba okay, sasa nyinyi mnasema msanii wenu kaimba vibaya, sasa kuna uwezekano tuirudie hii ngoma tena, twende studio kwa gharama zenu nyinyi wenyewe? Management ya Nandy ikakataa, ikasema kwamba hatuwezi tukatoa gharama zozote zile. Pia na wao wakasema tena pia tuwalipe pesa zingine tena, eti tukitaka kurudia tena wimbo mpya tuwalipe pesa zingine tena, na wakati mwanzoni tulikuwa tumeshawalipa pia. Unaona hiyo hai make sense, it doesn't make sense, right? Yeah, so basi walivyoshusha wimbo na sisi tukaona kwamba kwa sababu wao na wameleta dharau, wametudharau, kwa hiyo tukaona basi kwamba haina haja na sisi twende kwenye vyombo vya sheria. Yeah, so kwa hiyo sasa hivi tupo kwenye vyombo vya sheria, tumeachia kabisa sheria ifanye kazi yake. So mambo mengine yote atakayofuata tutawajuza, lakini kwa sasa hivi dadangu, swala lote sasa hivi lipo kwenye mikono ya sheria, lipo kwenye vyombo vya sheria. So kwa hiyo tunasubiria tu sheria ifanye kazi yake kabisa. Kitakachoendelea kabisa tutawajuza, mtajua kinachoendelea sana. Asante sana.